Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Nabii wa kweli, nirudie hapo, ni kwamba ni ujumbe wa nabii wa kweli unatoka kwa Mungu na unaambatana na mafundisho ya neno la Mungu, yaani Biblia. Ujumbe huu ni wa kweli, sahihi, na unalenga nini? Unalenga mafundisho au kumfundisha mtu kuhusu Mungu ama kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Huu ni ujumbe wa kweli wa nabii wa kweli, unamwelekeza huyu mtu kumtegemea Mungu, kuishi maisha matakatifu na kuacha dhambi. Nabii wa kweli anatoa maelekezo, maonyo, na unabii huu unalingana na mapenzi ya Mungu. Huyu anapotoa unabii ni ule unaolenga kwenye mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hapo tunaona kitu hicho kinaenda. Nabii wa uongo sasa hapa tunaweza tukaona ujumbe wa nabii wa uongo mara nyingi hutoa mawazo yake mwenyewe au vyanzo vingine visivyo vya kimungu. Ujumbe huu unaweza kuwa unaonekana mzuri kwa nje, lakini kwa ndani ni wa kupotosha na unaegemea sana zaidi kwenye faida ya binafsi. Unaegemea sana kwenye faida ya binafsi, kutafuta umaarufu au kudanganya watu kwa sababu za kibinafsi. Kwa hiyo tunaona inamlenga nabii wa uongo, analenga, anaweza akakwambia nina ufunuo mpya, nina kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea. Kwa kawaida hakuna jambo jipya sasa, mambo yote yalishazungumzwa huko zamani, sasa hivi yanatimia tu. Hata tunapozungumza habari ya siku za mwisho, bado tunaweza tukazizungumza hapa kwamba hizi siku za mwisho ni za hatari. Katika tunaona hapa kwamba tunaishi katika siku ambazo uongo ni mkubwa sana. Leo hii kuna kanisa la uongo, wachungaji wa uongo, ujumbe wa uongo, washirika wa uongo. Kila siku tunasikia mambo magumu na ya aibu yanayofanywa na watumishi na hasa Wakristo na watu mbalimbali. Mtu anasema anaenda kanisani lakini tabia zake ni mbaya. Kwa hiyo unaona kuna vitu vya namna hiyo. Wengi wao wanajiita manabii hali wanafanya mambo ambayo hayana maana na hawajaokoka, hawajampenda Mungu, hawajamfahamu Mungu, hawana baba, hawana chuo, hawana kanisa, wengine hawajajazwa hata Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameagiza kwamba msitoke hapa mpaka mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu itakayowaongoza. Kwa hiyo wengi wanaangalia faida zao. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo nabii huyo wa namna hiyo. Sasa nabii wa uongo tunaona hapo. Jambo la pili, uaminifu wa nabii. Angalau tumeona hapo kwenye hao manabii na siku tulizo nazo. Hizi siku nazo tulizo nazo ni za ajabu sana. Watu wanazungumza vitu vya namna hiyo. Jambo la pili, utimilifu wa unabii. Nabii wa kweli, maneno ya nabii huyo wa kweli au unabii wa kweli unatimia kwa usahihi. Huu unabii wa kweli, tunapozungumza nabii wa kweli, maneno ya nabii wa kweli yanatimia kwa usahihi. Mungu hutumia nabii wake kufanya nini? Kutabiri mambo yatakayotokea, na unabii huu unathibitishwa sasa na kutimia kama ilivyotabiriwa katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18 kuna mistari ya namna hiyo inazungumza, mistari ya 21 hadi 22. Neno linatimia, unabii unatimia, na kwa faida ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nabii hapa wa uongo, unabii wa uongo hauwezi kutimia au hauwezi kuwa unatimia, hauwezi kuwa unatimia au ukawa mtimilifu wala hata nusu. Wakati mwingi unaweza kutoa unabii unaofaa au unaovutia, lakini haukubaliki na ukweli mara nyingi hauko katika ukweli huo.
Haukubaliki, haukubaliki.